Sasa nichunguze nini habari? Yaani mama nichekesha mimi nitakuja kuonekana kitu cha ajabu bwana huku. Eh?
Yo, what's poppin'? Mimi naitwa Ali Adabu 13 na 69 Media. Of course, leo tuko na star at the moment, celebrity at the moment. Nikisema hivyo namaanisha kwa sababu kwenye mitandao yote ya kijamii sasa hivi ni Lydia, Lydia, Lydia. Lydia anajua, Lydia kafanya hivi, Lydia kafanya kifanya. Mambo kwanza.
Poa sana.
Fresh.
Fresh.
Unyama ni mwingi.
Nyama ni wa kutosha.
Ustaa unauonaje kwanza? Yaani ustaa umekuja vipi kwenye maisha yako? Umekuwaje kwanza sasa hivi?
Anaufurahia, namshukuru Mungu. Yeah.
Okay. Sasa watu wengi walitaka kufahamu labda Lydia wanamfahamu tu alikuwa Bongo Star Search and then tukamuona kwenye mitandao ya kijamii as a celebrity. Sasa hivi tunasema Lydia anafanya vizuri, watu wanataka kufahamu labda upande mzima wa Bongo Star Search bado wana plani kukupush kwenye mziki ambao unaofanya au kimekwisha ndo kimekwisha tena?
Kusema kimekwisha hapana, uongo. Kwa sababu mimi naongea na Madam Rita kila siku. Ile ni kama mama. Alafu Madam Rita unajua ni chief judge.
Okay.
Hata jana nimeongea na Madam Rita, nimeongea na Master J, kama unavyoona bado wakina Salama wanazidi kucomment. Kwa hiyo you can see the connection. Bado tunaendelea kuwasiliana and for anything ni mimi tu yani.
Okay.
No man lete mie tu.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo tutegemee ma videos yanakuja, ma music kama yote, alafu kina Madam Rita wanasimamia hivyo vitu au inakuwaje?
Yaani kwamba like kama manager au?
Yeah, si tunasema wanakupush kwenye mziki, labda wao watatoa kiasi cha fedha kama cabinet ya Bongo Star Search kusema kwamba okay, Lydia sasa hivi tunampush kwa namna fulani.
Mm. Ni mimi tu sijasema labda. Mimi tu woga wangu, lakini Madam Rita ame recommend for anything. Nimwambie. Yeah.
Kwa hiyo ndo tutegemee sasa.
Tutegemee kwa sababu ni mimi tu niamue sasa. Madam, sasa nataka video.
Na zile kuhusu comment za watu bwana, Lydia hakustahili kutoka Bongo Star Search, walimfanya figisu figisu, maybe kuna watu huwa wanapangwa. Wewe sasa moment ambao walikuwa Bongo Star Search kama mshiriki na watu ambao walikuwa nao, binafsi yako ulikuwa unaona kuna haki ya wewe kutoka nafasi ile na au labda ulistahili nafasi kubwa zaidi?
Kisichoridhiki hakiliki. Mimi nilivyotoka mimi mwenyewe sijaongea kwamba mimi watu wameamua kuongea, labda wameamua tu labda mtu labda anakupenda kiasi kwamba anataka kudefend kwa style hiyo, lakini ili deserve kutoka. So unaona wenzako wana perform, wanavunja mifupa, wewe you're just there unaimba tu. Yaani hufanyi chochote, you're just there singing. Watu wanaimba wanakuja na program konki na tena ana perform na anavaa uhalisia. Afu unamcompare na mtu ambaye anasimama tu. So at the time pia naweza kusema pressure tu ilinifanya pia nikaimba kwa yule wimbo wa mwisho sikuimba vizuri kusema kweli.
Okay. So ilikuwa ni haki wewe kutoka.
Yeah, ilikuwa ni haki kutoka kwa sababu lazima apatikane mshindi ndugu yangu. Yeah.
Sawa. Sasa hivi bwana, kwenye comment za posti zako, posti yako ambayo ilienda viral sana, kuna watu wamecomment Mbosso, kuna Salama wamecomment mule, viongozi pia, mtu kama Mwana FA amecomment mule. Baada ya kuona viral videos zimeenda kama vile, uko unahisi nini la?
Kwa nahisi tu ni wakati wa Mungu kama watu wanavyosema. Wakati wa Mungu ukifika sasa ni mimi nijiongeze hapo, ni wewe uchague. Unaendelea au ndo umepata kichwa na hizi comments na nini. So I have to do something. Zimeniambia kwamba I have to do something. Kama watu wameweza ku appreciate hichi, hata mimi nikifanya cha kwangu pia wata appreciate.
So umemtafuta Mbosso?
Tunawasiliana eh.
Na collaboration inakaribia kufika muda wake au bado?
Kwa sababu bado tunaendelea kuongea. Bado.
Lakini ipo kwenye mkakati. Kweli? Mbona itikia na shingo kweli? 50-50. 100%. Mbona unataka kusema sasa?
Ipo.
Ipo eh? Safi sana. Kama nipo basi itakuwa ni kitu cha moto sana. Sawa. Watu wanakuona wanasema Lydia ni star, lakini kwenye posti zake zote mbona tunamuona ni peke yake tu. Maybe siku moja tushuhudie basi akiwa hata na mwenza wake pale pembeni, wanafanya wote videos, wanaimba kwa pamoja.
Mwenza wake kama nani?
Si boyfriend wako?
Mamangu. Boyfriend size. Mimi si mdogo.
Una udogo gani?
Hamna bwana, bado mimi niko single labda. Si, labda niko single.
We Lydia, ustar wote uko single?
Sasa ustaa unahusiana nini na kuwa single jamani?
Asi DM inakuwa imechangamka.
Kwa hiyo mimi nichukue mtu Kwa mimi nichukue ile mtu huko, kwa mimi nichukue tu mtu yeyote sasa kwa sababu DM zimejaa jamani. Ah, jamani maswali mengine mkweni bana. Yenyewe mnatafuta maneno sana nye.
Basi kama uplani kuchukua mtu DM, kwani unatamani mtu aina gani awe mtu wako?
Mtu yote atakayeletwa na Mungu tu aje. Ah, yani aje tu na utu wake. Basi.
Sasa usikute DM yupo huko. Umechunguza chunguza labda kuna mmoja kaletwa na Mungu.
Sasa nichunguze nini jamani? Yaani mnanichekesha mimi nitakuja kuonekana kitu cha ajabu bwana huku. Eh? Ah bwana atakayekuja aje na mimi nitaka si hivyo tu, si mambo nikubali, mimi siwezi kupanga kwamba nataka sasa sijui nataka mtu gani. Ah bwana siwezi kupanga.
Okay. Sawa. Tutegemee management yote kutoka kwako, kwani kuna management ipo kumsimamia Lydia sasa hivi au bado?
Tunaendelea kufanya makubaliano.
Kwa hiyo tutegemee management kubwa za maana kabisa Tanzania.
Ndio. Naam.
Kama ipi hiyo?
Kama ipi? Sasa hapa niko na majority. Niko na majority bado tunaendelea kuongea, tunakubaliana kwa mentor wangu alivyoniambia kwamba management inatakiwa iwe hivi na hivi. Kwa hiyo na mimi na consider bado vile vitu. Bado tunaendelea kuongea, kwa hiyo siwezi kusema kama ipi. Ah. Nitakuwa naua wale wengine.
Sawa, sawa. Komenti za watu wengine bwana, nimeona kwenye post yako anasema huu upepo tu Lydia bwana, mbona kawaida, huu upepo tu. Sasa una react vipi kwa watu ambao wanaandika comment kama hizo na umefanya vizuri, watu wanakusifia, lakini kuna baadhi ya watu wanadiss, wanasema ni upepo na wala sio, yani sio haki yako kusifiwa kama vile.
Wale wana haki ya kusema hivyo kwa sababu wale ni wa muhimu sana. Muhimu sana wale. Kwa sababu wananifanya napata hasira ya kupambana. Lakini pia kuja kuwa prove wrong baadaye. Wale wa muhimu sana wale. Watu kama wale wa muhimu na wangekosekana ningejiuliza. Watu kama wale lazima wawepo.
Kwa wana Bongo Sasa tulivyotoka kule ni kwamba wamekufanya umekuwa motivated kufanya vizuri zaidi.
Ndio. Kwa sababu walikuwa mimi hawakuniambia mabaya tu jamani. Tusizingatie kwamba tu Master J kusema kwamba kwa leo hujafanya vizuri. Hiyo mimi naangalia, unajua mimi I consider the majority like yeye alisema kwamba kuna wakati alisema naweza pia.
Okay.
So I'm taking that naweza. Na majaji wengine pia wasema naweza. So I'm taking them.
Sasa hivi Bongo Sasa ipo tena kwa mara nyingine, na watu wameingia kwenye auditions kama kawaida. Wewe sasa hivi unatizama sasa wale watu ambao wanakwenda na kufanya vizuri. Nafasi si ipo wewe kurudi tena na kufanya tena, au sasa hivi tena ile level ya kwenda kwenye auditions imekuwa haipo?
Level zipo, mimi nataka kujifunza kila siku lakini nimeshachelewa. Kazi imenibana, ningekuwa sina kazi ningeenda Bongo Star Search tena.
Kazi ustaa.
Kazi.
Kazi gani na ustaa?
Mimi nilikuwa nafanya kazi. Mimi nilikuwa nafanya kazi.
Kazi gani?
Kazi. Kazi ya muziki.
Kazi gani?
Ya muziki. Ah, say. Kazi yenyewe. Ah.
Njoo tumalizie.
Kazi. Na inafanya kazi ya muziki na ninafanya bendi kwa Zanzibar.
Kazi ya muziki. Ah, upo kwenye bendi. Na basi bendi inalipa vizuri, ndio maana hata Bongo Sasa chuendi tena.
Jamani, Bongo Star imenikuta niko kazini. There is no way ambayo ningeweza kuacha kazi afu niende Bongo Star Search. Ni bosi wangu namwambia nini?
Okay.
Siwezi kumwambia chochote bosi wangu. Kwamba eti nataka kuondoka sasa niende Bongo Star Search. Ah.
Sawa. Sawa. Neno lako kwa Madam Rita ni lipi?
Nampenda.
Master J.
Nampenda sana.
Salama.
Namkubali. Nampenda.
For real.
For real, for real. Salama si unajua mimi na yeye ni damu damu.
Kakako vipi yule ambaye alienda kuoa baadaye akapigwa na vitu vizito na kwa au ilikuwa ni story tumeiunda kwenye kuimba, kazi ya sanaa?
Tutakuja kuwaletea part 2 ilikuwaje, tusiangalie upande mmoja tu. Tutakuja kuangalia upande wa wifi pia. Kuna uwezekano wa mimi kuwarudisha pamoja.
Okay. Basi sawa, kijana ambaye ametumwa na Mungu ana nafasi ya kuja kwa Lydia, amesema anatafuta kijana ambaye ameletwa na Mungu.
Mimi nimekwambia hivyo.
Umesemaje kwani?
Mimi si nimeongea kivyangu, mimi sijakwambia unitangazie. Mimi sijakwambia unipigie promo.
Kwani usimuongea mbele ya watu wanaona?
Ah, sawa, lakini mimi sijakwambia eti kwamba utangaze sasa kwamba Yesu hapana, hapana, hapana.
Kwa hiyo atakuja tu mwenyewe.
Atakuja tu mwenyewe, si unajua? Kwani wewe mke wako, wewe una mke?
Ya, yupo.
Alikujaje?
Nilimtafuta DM.
DM. We. Haya sawa. Kama ulimtafuta DM sawa. Mimi labda na mimi yangu nitampata DM, who knows?
Au sio? Kwa hiyo tutegemee kuna ngoma labda zinakuja za Lydia.
Ndio, kabla hata mwezi haujaisha.
Okay. Kama ngapi hivi?
Moja tu kwanza.
Moja.
Moja tu ambayo nilikuwa nimeandika muda kidogo, nimeendelea kuimprove, nimeendelea kuipitia, ni fanyia masahihisho.
Okay.
And then tutaiachia. Mungu atatupa kibali, tutaiachia. Hivyo.
Sawa, basi kama muda wa Mungu ni muda sahihi na muda wako ndo huu hapa, una uenjoy.
Sasa celebrity sasa hivi ni star mkubwa sana, maisha mazuri sana. Lydia unatamba sasa hivi, tamba mama. Bwana, mimi naitwa Ali W13, nilikuwa na Lydia hapa. Japo anacheka lakini ndio hivyo bwana. Subscribe hapo YouTube kupitia channel yetu ya 69Mediatz. Fika pale Facebook, TikTok, andika 69Mediatz. Follow hizo page zote, alafu kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Mao tai.